Maswali yamekuwa ni mengi sana kwa wadau wa soka lakini pia mashabiki wa Simba juu ya mshahara ambao ataenda kulipwa Miquissone ambaye alikuwa ni moja kati ya mchezaji tegemezi sana kwao kwa kipindi ambacho ameweza kuitumikia Simba, nikizungumzia msimu wa 2020-21. Miquissone ameweza kuiletea Simba mafanikio makubwa sana na wengi wamekuwa wakihoji ni mshahara gani atakaolipwa, kwamba ni dau gani ambalo Al Ahly waliweza kumtajia na kumshawishi kuondoka Msimbazi. Siwe na mengi ya kuongea zaidi, tuungane na ripota atuambie. Ripota kutoka Msimbazi, hebu ambie kwamba Miquissone mshahara wake anaoenda kulipwa pale Al Ahly utakuwaje?
Na asante studio. Ni kwamba taarifa ambazo wadau wa soka wengi huenda ikawa wazifahamu ni kwamba klabu ya Al Ahly ya Misri itakuwa ikimlipa ama inamlipa Luis Miquissone mshahara wa kufuru ambao unatajwa kuwa ni takriban mara 8 alikuwa akipewa ndani ya Simba. Haya bwana, ni kwamba Miquissone ambaye alijiunga na Simba Januari mwaka 2020 tayari ameuzwa na timu hiyo kwenda Al Ahly, lakini pia akiwa Simba kiungo huyo raia wa Msumbiji alikuwa akipokea zaidi ya shilingi milioni 8 kwa mwezi, lakini sasa unaambiwa huko Al Ahly atakuwa akipokea zaidi ya shilingi milioni 60. Wewe. Lakini chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Simba kimeeleza kwamba pamoja na Simba kunufaika na pesa ya uhamisho wa kiungo huyo, jambo lilomvutia Miquissone kwenda Al Ahly ni mshahara aliotangaziwa na Waarabu hao. Anasema ujue watu wengi hawajui kisa cha mabosi wetu Simba kuamua kumuuza Miquissone. Huyu mchezaji kaingizia klabu yetu takriban shilingi bilioni 2. Lakini uhamisho wake uliotokana na ushawishi aliopata baada ya kuwekewa mshahara mnono ambao ni zaidi ya mara 8 alokuwa akipewa na Simba. Hivyo akajikuta anaomba uongozi umruhusu kuondoka. Hivyo kama viongozi hawakuwa na budi kumruhusu, maana hata kama wangemkatalia kulikuwa na uwezekano mkubwa ambaye angekuondoka bure au kwa dau dogo, alisema mmoja kati ya mtoa taarifa wa hapo ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Bwana, mambo ni mazuri. Ha. Na nadhani bwana, kwa Msimbazi sasa kama umeingiza zaidi ya bilioni 2, ai bwana, itakuwa wamepiga bao sana. Bwana, mimi niseme sina la ziada. Endelea kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube ikiwa ni Talent Online TV. Tukurudishe studio kwa ajili ya matangazo zaidi.
Asante ripota wetu kutoka Msimbazi. Kumbe unaambiwa ni mara 8 zaidi ya mshahara ambao alikuwa analipwa hapo Msimbazi. Basi ni jambo jema kwa sababu tunaamini mpira ni biashara na mchezaji ili aweze kuwa mzuri. Tumeona kina Lionel Messi sasa hivi wapo Barcelona, wameondoka wako PSG, kina Cristiano Ronaldo alianzia Manchester United lakini wakaenda Real Madrid na sasa hivi hawapo hapo Juventus. Kwa hiyo mpira ni kitendo tu cha biashara, lakini pia kukuza na kuongeza pia uzoefu katika mazingira tofauti tofauti. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambao umesubscribe, lakini pia nakutana na notification. Kama bado hujafanya hivyo, basi hapa chini kuna maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram, Facebook, YouTube tunatumia jina moja tu likiwa ni Talent Online TV. Asante na tukutane tena kwa wasaa mwingine. Ciao.